Wenyeji wa eneo la Ndeiya waliojawa na ghadhabu wanadai kuwa wizi huo ulikuwa umekomeshwa, ila tena unaonekana kufufuka kwa kishindo kipindi hiki ambacho rais amefunga baadhi ya maeneo na hata kafyu ya usiku kupunguziwa saa. Sasa wanaeleza jinsi wanavyokesha usiku kuwalinda mifugo wao kwa hofu ya wizi.
Toka miezi ile DC alisema ati warani wamemalizika, leo unaongezeka tena.
Walikuwa wameacha kutusumbua, sasa wameanza kutusumbua. Juzi wamekuja hapa kwa mzee mwingine anaitwa Baba Andrew na wakamnyang'anya nini hiyo ng'ombe yake na wakaenda nayo.
Imetusubua sana kwa sababu ng'ombe zetu zimeenda, mbuzi zimeenda na zote hasirudi. Ile ng'ombe ikienda hairudi, mbuzi zikienda hasirudi. Kwa hivyo sisi tunalilia serikali.
Grace Wangui Gatonye, hapana kulala toro ni andũ acio.
Wanawasuta maafisa wa usalama wanaoshika doria sehemu hiyo kwa kuzembea kazini na kutowajali wakati mifugo wao wanapoibiwa.
Tujaona usaidizi wowote kwa maafisa wa polisi. Wakati walikuja na wakakaa pale Kilili, walikaa tu hivyo, hawatusaidii hata, na hata hakuna hata busi moja wamerudisha, hata kufuata hawawezi fuata, walisema hawana gari.
Kufikia sasa zaidi ya ng'ombe 80 na mbuzi 200 wameibiwa chini ya muda wa mwezi mmoja, sasa wakishindwa wakimbilia wapi? Kadhalika wanahoji kuachwa taabani, kwani sehemu hiyo ni kame na wengi wao hutegemea ufugaji ili kukimu mahitaji yao ya muhimu.
Naona hapa kwetu ni mahali ya kiangazi, hakuna mvua, na tena hii corona ndio hiyo imetufugia, hakuna kazi zinaendelea. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu kwa serikali yetu isikie kilio ya watu wa Kilili.
Wakati huo huo, wanaonya huenda wakachukua hatua mikononi na kujilinda endapo hatua ya haraka haitachukuliwa ili kuimarisha hali ya usalama, wengi wakieleza kukerwa na misururu ya uvamizi.
Ikichelewa kukuja kutusaidia, pengine watu wanaweza kasirika na wachukue hatua mikononi, lakini mimi ningewaomba sana tuanze kwanza tusichukue hatua mikononi. Serikali ikuje itulinde na ndipo tuweze kuona vile tutaenda.
Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.